Msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania Billnass Nenga Mafioso amewapa onyo, ni kama anawatisha fulani hivi wasanii wenzake baada ya kuachia hii post ambayo ameiposti siku ya jana, na ameweka maneno mengi sana, hii caption ndefu ambayo inahusu swala ambalo amelionyesha kwenye posti hapa. Billnass pamoja na Marioo wameshirikiana na kuandaa ngoma ambayo inaitwa Maokoto, ikiwa imeproduciwa na S2 Keys. Ameweka cover lake hapa Maokoto, ambalo linaonekana kama mshikaji fulani amekalia pesa, yani kwamba ni maokoto. Lazima unafahamu pia hilo ni neno ambalo lina trend sasa hivi kwamba ukiwa na haso kwenye mambo zako unasaka maokoto, sio pesa tena. Umeona? Sasa Billnass kupitia hii post anasema hii ngoma ipo karibuni kutoka, ikiwa ni ngoma walioshirikiana Billnass pamoja na Marioo, na ameandika hivi: Nengatronics featuring Omari Mwanga, akiwa anamaanisha Marioo. Hii inaenda kuchukua tuzo ya wimbo bora wa mwaka 2023, wimbo bora wa kushirikiana, video bora ya mwaka 2023, wimbo bora Afrika Mashariki. Huu wimbo unaenda kutoa producer bora wa mwaka 2023. Kumbuka ameproduce S2 Keys. Director bora wa video mwaka 2023. Hizi zote ni sifa ambazo wanazimwagia kwenye hii ngoma. Baada ya hii sitotoa tena wimbo mwaka huu, maana hii sio ngoma ya kuweka ngoma nyingine mbele yake. Maokoto, zingatia maokoto. Hizo ni hashtag. Umeona, maokoto yazingatiwe. Alo, hii ni msemo mpya wa Marioo kwenye nyimbo zake, lakini pia ameandika kumbuka tuliishia kwenye Puu, ile ngoma ambayo alifanya remix pamoja na Jay Melody. Sasa hizi mbwembwe zote Billnass anazitoa hapa kwa sababu ya hii ngoma mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, akiwa ameshirikiana na Marioo. Umeona ni ngoma ya kushirikiana. Sasa Marioo pia kwenye hii post ya Billnass amekuja ku comment na ameweka naomba maokoto yazingatiwe, akiwa ameweka fire. Umeona kwamba hii ni ngoma ambayo Billnass amemwagia sifa kwamba ni ngoma ambayo itachukua nyimbo bora ya mwaka, lakini pia ataye shoot hii video ya hii ngoma atachukua video bora, I mean director bora wa mwaka, lakini pia producer ambaye amerekodi ngoma ambaye ni S2 Keys lazima achukue tuzo ya producer bora wa mwaka, na hatoachia ngoma nyingine baada ya hii hapa kwa mwaka 2023, kwa sababu anasema hii sio ngoma ya kuweka ngoma nyingine juu yake, kwa sababu anahisi ni ngoma ambayo itatrend mwaka mzima. Mimi na wewe hatufahamu ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye hii ngoma, tusubiri kisha achiwa. Lakini hii ni kauli ya Billnass kuwatisha wasanii wenzake kwenye upande wa Bongo Flava. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK, niambie unahisi ngoma inaweza kuwa ni ngoma ya Bongo Flava, inaweza kuwa ni ya mapiano ama ni hip hop. Comment yako hapo chini inahusika. Thank you for your time, thank you for watching.